So many people ask me, is it possible to train your brain to help you make more money?
Watu huniuliza kwamba hivi inawezekana kuufundisha ubongo kutengeneza pesa zaidi?
And the answer is yes. So maybe I can share a story with you of how I started to train my own brain to help me make more money.
Na jibu langu siku zote huwa ni ndio. Pengine naweza nikakushirikisha jinsi nilivyoanza kuufundisha ubongo wangu kutengeneza pesa zaidi.
And it started with setting some goals for the kind of lifestyle that I wanted to live.
Mambo yote haya yalianza kwa kuweka malengo kuhusu aina ya maisha ambayo nilitamani kuyaishi.
And my mentor, Walter Schneider, many years ago, was a very, very successful businessman.
Mwalimu wangu Walter Schneider, ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa sana, alinifundisha jambo muhimu kwenye maisha yangu.
And he said, in order to achieve your goals, he said, first you have to have the clarity of what they are.
Alisema kwamba ili kufanikisha malengo yako, kwanza lazima uwe na uhakika wa nini hasa unataka kufanikisha kwenye maisha yako.
So let's say you have a financial goal of making, let's say $100,000 a year.
Kwa mfano, hebu tuchukulie unataka kupata kipato cha dola 100,000 kwa mwaka.
Okay, that's about $8,500 a month, or about $2,150 every week that you want to earn.
Na hii ni takriban ya dola 8,500 kwa mwezi au karibu ya dola 2,150 kwa wiki.
And let's say you're not earning that right now.
Lakini labda kwa sasa hauna kipato hicho.
One of the things you can do to train your brain to help you make that amount of money is first and foremost, get clear on the exact amount you want to earn, whether it's per week, per month, or per year.
Moja ya jambo muhimu sana ambalo unaweza kufanya ili kuufundisha ubongo wako kutengeneza kiasi hicho cha pesa ni kujiwekea malengo yaliyo wazi. Chagua kiasi halisi unachotaka kupata, iwe ni kwa wiki, kwa mwezi au kwa mwaka.
That's step number one. Step number two, create a simple affirmation that goes like this.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Na hatua ya pili, tengeneza maelezo mafupi yaliyo halisi, simple affirmation. Kwa mfano, unaweza kusema nina furaha na shukrani kubwa sana kwa sababu sasa naweza kupata dola 10,000 kwa mwezi.
I am so happy and grateful for the fact that I am now earning $10,000 a month.
Maelezo mafupi mepesi kabisa.
Simple affirmation. And what I want you to do is I want you to read that affirmation every single morning, 5 to 10 times, and every single night before you go to bed, 5 to 10 times.
Ninachotaka ufanye hapa ni kusoma maelezo haya kila asubuhi mara 5 hadi mara 10 na kila usiku kabla ya kulala mara 5 hadi mara 10.
And as you read that affirmation, I want you to close your eyes and I want you to practice, mentally rehearse you receiving that money in the form of a check or cash or in your bank account, and see the money going into your bank account.
Unapoyasoma maneno haya, funga macho yako na uanze kuigiza akilini mwako. Fikiria kama unapokea pesa hizo, iwe ni katika check, iwe ni pesa taslim ama katika akaunti yako ya benki. Vuta picha halisi ya pesa hiyo inaingia kwenye akaunti yako. Na hapa ninataka ujisikie ile feeling ya kuwa na kiasi kikubwa sana cha pesa kama dola 10,000 kwa mwezi ikiingia kwenye akaunti yako ya benki kila mwezi.
I want you to feel what it feels like to consistently have $10,000 a month coming into your bank account. And you can choose whatever amount you want, by the way.
Na unaweza kuchagua kiasi chochote kile ambacho wewe unakitaka.
And as you close your eyes and you visualize that money coming into your account, what I also want you to visualize is the impact that that amount of money will have on your life, your family's life, your friend's life, the community that you live in, and the charities that you want to support.
Ukiwa umefumba macho huku ukiwa unavuta picha ya pesa hizo zikiingia kwenye akaunti yako ya benki, kitu kingine, fikiria pesa hizo zitakavyobadilisha maisha yako. Fikiria pesa hizo zitakavyobadilisha familia yako, zitakavyobadilisha marafiki zako, zitakavyobadilisha jamii yako, zitakavyokusaidia kutoa misaada kwa watu wengine.
Get totally into a mental movie and the emotions as if you were a Hollywood actor or actress pretending that that was really happening.
Jiwekee picha fulani hivi ukiona mambo haya yote yakitokea kama vile unaigiza filamu za Hollywood.
So you'd read your affirmation, I'm so happy and grateful for the fact that I am now earning $10,000 a month.
Kwa hiyo unakuwa kama unasoma maelezo fulani hivi. Kwa mfano, nina furaha na shukrani kubwa sana kwa kuwa sasa ninaweza kuingiza dola 10,000 kwa mwezi.
And as you do that and you repeat that, mentally rehearse, visualize what that looks like.
Huwa unavuta picha ya kuwa mambo haya yote yanatokea katika uhalisia.
And what that does is that primes your brain to see of your brain, specifically the left prefrontal cortex, which is the genius CEO, Einstein part of your brain that can actually help you figure out how to achieve that goal and dream.
Unapofanya hivyo, unaamsha sehemu za ubongo wako, hasa sehemu inayojulikana kama left prefrontal cortex, ambayo ni sehemu yenye uwezo mkubwa sana wa kubuni na kupanga hatua za kufanikisha ndoto zako.
So if you do that in the morning and at night before bed, morning upon waking up, nighttime before bed, you will start to prime your brain with an affirmation, with a mental rehearsal, and you will cognitively prime your brain.
Unakuwa unafanya hivi asubuhi ukiamka na jioni wakati wa kulala.
And if you want a bonus step, what I want you to do is take a vision board, either on your computer or a physical board, and cut out some pictures of what lifestyle earning $10,000 a month will allow you to live.
Na kwa kukusaidia zaidi, unaweza ukawa na picha ya vitu unavyovitaka. Iwe ni kwenye kompyuta, iwe ni kwenye simu, hata kama ni ubaoni ama ukutani. Bandika picha ya vitu unavyotaka kuvifanikisha na kuwa navyo maishani mwako.
What kind of car would you drive?
Aina ya gari unayoitaka, aina ya eneo unalotaka kutembelea kipindi cha likizo, aina ya nyumba unayotaka kuishi, aina ya misaada ambayo unapenda kutoa kwa watu.
What kind of places would you go on vacation in? What kind of home would you live in? What kind of charities would you support? Get pictures of the outcome of earning $10,000 a month is, or $100,000 a year, and start to see yourself in that scenario and act as if it is real right now.
Pata ile picha kamili ya kuwa na kiasi cha shilingi dola 10,000 kwa mwezi ama dola 100,000 kwa mwaka, na uanze kujiona upo katika hali hiyo na ufanye kama ni kweli uko na pesa hizo.
And then every day, ask yourself a question.
Kila siku jiulize, ninaweza kufanya nini leo ili kufanikisha kuingiza kipato hiki?
What can I do today to make that amount of income a reality? And take one or two action steps towards making that a reality.
Baada ya kujiuliza, chukua hatua moja ama hatua mbili kuelekea kufanikisha lengo lako.
So the physical action, in addition to the mental rehearsal, affirmations, and mental rehearsals, visualizations, is one of the best ways to start priming your brain to achieve the financial goals you have.
Kupitia maelezo mafupi ya kusoma na kuchukua hatua katika uhalisia wake, ni moja ya njia bora sana zitakazokusaidia wewe kufanikisha malengo yako uliyokuwa nayo.